Mpanzu napigwa pasi lakini anainasa ile Gabriel. Kibu Denis! Ni Rastaman Kibu Denis Prosper. Wanaonja asali hapa KenGold. Tam. Asali tam. Inawelewesha hapa KenGold. Kibu Denis Prosper anasema kama adui yako unaweza ukamuua kwa kumpa asali, hakuna sababu ya kumpa sumu. Amekandamizwa msumari mmoja wa moto kweli kweli. Kibu Denis akamwambia wewe ni goalkeeper, wewe nani usipigiwe mashuti bwana? Wewe nani usipigiwe mashuti? Kibu Denis Prosper aliokota ile, what a strike. Fantastic. Deborah Fernandez, Kibu yuko katika nafasi tena, Kibu anamwekea sasa Elie Mpanzu. Mpanzu! Elie Mpanzu Volcano, mkemia mkuu huyu katika hesabu za soka. Bali kabisa kula, na anaachia bomba moja matata kweli kweli, anaachia mashine moja iliyojaa kwenye mguu, ikajaa ikajazika. Omar Kapilima jukwani pale ni furaha kabisa, alimpunguza akamwambia tulia, mbali kabisa kule. Elie Mpanzu ni shuti ambalo limepimika likaenda kwenye viwango vya juu kabisa. Amekutana na Volcano Zima, anajaribu kuweka ndani kule, yuko na boli ile. Touch yake kwa Deborah Fernandez Mavambo. Kibu Denis amekaza Shale wa anapenyezea sasa. Kibu Denis! Rag is here in Tabora. Rag is everywhere. Reggae iko uwanjani, reggae ipo kanisani, reggae iko popote pale. Kunywa maji baba, kunywa, shusha pressure. Tatu ameshachukua Omar Kapilima. BM3 jezi namba 3, chuma tatu amekula. Zimegongwa sambusa, biriani. Soka limepigwa pale kwenye tight angle near post. Jacob Olonje akiwa pale pale, mpira umepita tu shwa kamba ya tatu, 3-0. Ali Hassan Mwinyi ni Simba Sports Club. Elie Mpanzu, Jacob Olonje, Elie Mpanzu nyuma ya boli. Mpanzu weka ndani kule. Ni Lionel Christian Mbida atema bao la 4, 4-0. La Chilo akishangaa nini kimetokea pale. Tazama mpira wa Mpanzu, walishangaa vijana wa KenGold, mpira ukamkuta kwenye nafasi. Zasema umekwepa mwenyewe na kujiangusha. Joshua Mtale atema na shot control na mali sasa. Awa! Finally yes! Anajisafisha kwamba mkosi umetoka. Joshua mabao 16 akifikisha nako Sokoine 5. Coincidence. Joshua anaweka bao la 5. Yanga nao wanapiga bao la 5. Sokoine ni vita mafahari wawili wa Kariakoo. Tazama Joshua ambavyo alimchambua.